Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu nimepata neema ya kusimama mbele ya kanisa, na nashukuru tena Mungu kwa kunifikisha salama hapa. Nashukuru baraza ya wazee pamoja na mchungaji. Mungu awabariki sana kwa roho ya upendo munayo. Kweli nilisikia roho yangu kufurahia kwa sababu sikuwa najua kama mtakuwa tayari. Amen. Mungu anajiandaliaka nafasi mwenyewe kwa sababu aliona kama inafaa mimi na nyinyi leo tukutanane hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina langu majina naitwa Raheli, mama wananiita Raheli, Bafaransa wananiita Rachele, Waingereza wananiita Recho. Amen. Na nyingine jina ya pili na Bisheko, ni jina ya tatu Debora. Maana majina hutakosa kunani ni moja. Kisababu Raheli utakumbuka Rachel, kisababu Rachel utakumbuka Recho. Jina moja ina majina manga, ina malugha ngapi? Lugha tatu. Kisababu taita Debora na vitambulisho yangu ndio majina natumia. Na Bisheko ni jina la Kilugha. Mimi natoka Kongo, maeneo ya Uvira. Kabila langu mimi ni Mfulero, na kama vile unasikia na Bisheko maana ni furaha. Mungu atubariki sana. Amen. Ni mtu mwenye anachekaka tu. Majaribu ndacheka, muvita ndacheka. Hata majaribu ninayo ni kweli hivyo hivyo. Jina lingine wananiita juu mimi napendaka kuambia watu upambane mpaka kieleweke. Sasa Lubumbashi bakikuuliza umeona kieleweke, maana ni mimi. Tunaambiaka watu kitaeleweka leo. Hatutatoka kabla hakijaeleweka. Sasa walianza niita kieleweke. Amen. Jina ingine ni ya majaribu ninayo. Ukisikia mnasema ule mama wa tumbo wazi ulimuona? Ule mama wa tumbo wazi alipitaka kwetu. Na unakuta anasema ni ule ule alifika kwetu, ni mimi. Tumbo yangu iko wazi, hapa ni kila chakula inapita, hapa pako wazi. Hata unaona navala hivi, hapa pako wazi, nikitoa nguo hapa, unaweza kuwaza huyu ndio anaongea. Amen. Miaka 25, miaka 25. Maana mkifaransa ni ngapi? 25. Tumbo iko wazi na ninatembea na ninakula na ninaishi, lakini kidonda kinauma. Jana nikasema sitashuhudia bila wale wamama kuona. Wale wamama walikuwa kwenye maombi, niliwaonyesha kidonda. Wamama si ndio? Mlikuwa wangapi? Mweke mikono juu. Amen. Hao ndio waliona namna kidonda kilivyo, mpaka mmoja akafunga macho wakaanza lia. Nikasema nishuhudie, bora kuisha kuwa watu wanaojua kama hata mama anasimama hivi kwenye madhabahu ana kidonda, tumbo yake iko wazi. Haiko mambo tanda ya uliza. Abakasikwambia sasa ni historia, hapana, mambo yako live. Maana hapa anatega nguo, ni kila chakula inapita humu mtumbo inatoka na inaingia mkinguo. Kikijana natoa nafua. Ingine chakula nakula inashuka mwili, naenda chooni. Chakula najigawa mara hii. Ndio maana Mungu akaniambia ufanye hii mata sana, umezunguka. Ndio. Kwani nimezunguka mainji, huwezi kosa hata nchi tano hivi. Tena nazungukia. Akaniambia mpaka nikuone nafika South Africa. South Africa ni ngumu kuingia, ndaanzaje? Wamoja akaniambia ingia njia za kimagendo. Njia za kimagendo, wewe mhubiri, utaingia njia za uficho. Utasimama kwa madhabahu. Batakuuliza ulisimamaje? Ndio mbingu zikashughulika kama vile baba alisema, bahubiri habana injili yenye nileta haina gharama. Kama ninialika, mnafanyaka gharama, tunamwona mtu kwa mitandao, tumuite, tunamuita. Lakini mimi mbingu zikasema ndagharamia mwenyewe, kama utaendaka jana nenda mwenyewe. Lakini Mungu anapenda kanisa. Amen. Jaribu tunayo sisi. Sisi ni wanawake, unakutana wengine nao wanasema mwanamke hata pewa madhabahu. Hii masiku niko naomba Mungu hivi. Wale wanaume wenyewe wanakataa kuwapa wanawake madhabahu. Wewe upasule zile tumbo, watoboke tumbo. Hebu njoo washuhudie. Babangu, huwezi ukawa na ushuhuda mkubwa, ukakaa nao unakosa madhabahu. Sasa watu watamuelewa Lakini ku South Africa ndio madhabahu ya kwanza hii. Na Mungu awabariki. Wamoja wamesema hatutampokea mpaka tumsikie kwa makanisa mengine. Wewe utapokea mtu mpaka umsikie kwa makanisa mengine? Jamani, hii roho yenyewe kanisa naingia hapo. Parapanda italia, watu watabaki. Hii na bala pia ni kweli, parapanda italia, watu watabaki. Hizi roho zenyewe watu wanaingia hapo. Hauwezi jua Mungu ataingia mnini, hauwezi ukajua. Mungu atuhurumie sana. Amen. Lakini nasema tu mahitaji kujibiwa, hauwezi jua Mungu ataingilia wapi. Nina neno moja kusema hivi, kitu Mungu aliongea kwako kitimize. Kama Mungu aliongea na neno na wewe, lile neno litimize. Tufungue vitabu, tunasoma kitabu cha Yoshua. Tunasoma Yoshua 10 mstari wake wa 40. 10, kitabu cha Yoshua mstari wake wa 40, mstari wa 40. 10 40. Sijui sasa Kifaransa kama ni mimi, Kiswahili kinakuwa kinanishinda. Kifaransa kinanishinda.
Kitabu cha Yoshua sura yake ya 10 na mstari wa 40.
Soma basi. Ndiyo.
Inasema hivi: Basi Yoshua akaipiga nchi hiyo yote, nchi ya vilima na nchi ya Negebu na nchi ya Shefela na nchi ya materemko na wafalme wake wote, hakumwacha aliyesalia hata mmoja.
Ndiyo.
Lakini akawaharibu kabisa wote waliokuwa wavuta pumzi, kama Bwana Mungu wa Israeli alivyoamuru.
Amen.
Amen.
Niko kuneno tu, ufanye kitu kenye Mungu alikuamuru. Usisikilize watu. Juu mtu hana mbingu ya kukubeba. Unanielewa? Fanya kile kenye Mungu anafanya nini? Anaongea na wewe. Kile Mungu anaongea na wewe ndio ufanye. Usifanye kenye watu wanapenda. Fanya kenye Mungu anapenda. Juu mimi kwenye nilipitia, mchungaji wangu angenitoa pale. Kusema tu ipasuko na utembee, ubisikie ninaviongea lakini usivipitie. Mchungaji angenitoa, mzazi wangu alikuwa ananiangalia, hakunitoa pale. Lakini zilizonitoa pale ni mbingu. Na ndio maana mimi natembeaka na Mungu. Mungu akiniambia hivi na mimi naenda vile vile. Mungu akiniambia nenda, naenda hivyo, hata uniambie tunataka hivi, mimi nasikiliza Mungu wangu. Juu hautanisaidiaka. Shida zangu hautazichukua. Mungu atubariki sana. Amen. Fanya kile kenye Mungu anakuamuru. Kama Mungu anakuambia imba, imba. Hata watu waseme imba. Sasa Musa, huyu baba tunasoma Yoshua, Mungu alimwangalia. Mungu atubariki sana. Akaona nafsi yake. Amen. Akaangalia kile kenye Mungu anataka afanye na akakifanya. Hakufanya mambo yenyewe watu wanapenda. Alifanya yenyewe Mungu anataka. Acha nikuongeze vizuri katika lengo langu. Leo niko na ushuhuda, niko na ujumbe, niko na neno la Mungu. Hapa nimesoma neno la Mungu. Nataka niingie ujumbe kwa kanisa. Shuhuda hiyo utanifuata tu. Leo nazungumza kwanza kini kia ujumbe Mungu alinipa. Nisiache kusema maneno Mungu alinipa juu ya kuonya kanisa. Mungu atubariki sana. Baba, unaweza kunifungulia kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 19. 6:10.
6:19 yake ya Mathayo inasema hivi: Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaharibu.
Ndiyo. Ndiyo. Mungu atusaidie. Tusijiwekee hazina wapi? Tusijiwekee hazina wapi? Duniani. Watu wanasema Mungu anaangalia roho, haangalii nini? Mwili. Lakini hapana Tangazia Mungu anaangalia roho na mwili. Mungu anaangalia roho na mwili. Utaniambia kwa sababu gani? Kwa sababu nakusomea vesi. Aseme tusijiwekee hazina duniani. Hapa tungali tunavala nini? Tunavala mwili. Tuweke hazina zetu wapi? Mbinguni. Kwenye hakuna nondo na kutu. Chini kunasema je, kale kamwisho kadogo kamebaki hapo.
Kwa ile ile moja kale kwa mwisho kanasema hivi, na uwevi huvunja na kuiba.
Chini.
Chini nasema hivi, bali jiwekeeni hazina mbinguni.
Hivi tungali na mwili, hivi tungali tunatembea, tungali na pumzi, tujiandae, tukutane tunaandaa makao yetu mbinguni. Kabla hatujafariki, kabla sijazikwa, nijiandae nikutane naandaa matayarisho yangu mparadiso. Sitaandaa na nishafariki, hapana. Ningali na nguvu, ningali natembea, niimbe, niombe, nihubiri, nitoe, nifanye mema yote, niko naandaa mbingu. Sijui kama naeleweka. Hautaamka tu ninaenda mbinguni. Hautalala nimekufa naenda mbinguni. Uandae mbinguni ungali unavaa mwili.
Amena.
Amen. Kwa sababu unapoandaa mbingu unavaa mwili, ni kama vile watu walitoka muinchi ya Kongo na wengine Maburundi na wengine mainchi mbalimbali, wakasema tunaenda South Africa, naenda kutafuta nijenge wapi? Kwetu, si ndio? Haiko ndio kweli hiyo? Sasa mkafika huku mnaanza tafuta. Na sisi tulizaliwa tukaja duniani. Mungu akaambia mmoja mmoja, uende duniani ukarudi huku, lakini pambana na huduma niliyoweka ndani yako.
Amena.
Uende uimbe mwingine, na wewe ukaenda ukaombe, na wewe ndio unatoa. Mungu atubariki. Na wewe ndio unasaidia, na wewe utakuwa kama mchungaji, utakuwa mzee wa kanisa, utakuwa unaokoa kila mtu akamtupa duniani. Kwa sasa kila mtu sasa aangalie kazi yenyewe Mungu alikuja kumwamuru afanye duniani. Sasa bali mtu afanye, anasema wananisema. Anasema hiyo kanisa ni yao. Anasema wachungaji wananikwaza. Anasema siwezi tumikia hapa. Utatumikia wapi? Kuzimu. Siwezi imba hapa. Unaimba wapi? Utaimbia kwa shetani. Siwezi toa hapa. Utatolea wapi? Mungu atusamehe. Amen. Soma baba, kuna neno la mwisho hapo chini.
Pale chini yake tunashuka panasema hivi
Shuka, shuka tu. Ndio.
20.
Ndio.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu,
Tuweke hazina mbinguni. Hicho kitu tunapoandaa, tunapoweka kitu mbinguni, hakutaharibika kitu, mwizi hatafika pale.
wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Ndio.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo.
Na moyo wako. Kwenye hazina yako, ndio unatowaka, kazi unafanyaka, ndio kutakuwaka na nini? Patia mwenzako mkono, kwenye hazina yako ipo ndio kutakuwa na moyo wako. Amen. Leo mnadanganywa na makanisa. Makanisa yanadanganya watu. Kuko vitu viwili niko nafundisha watu masiku. Naambia watu hivi. Mambo mawili ya kubeba watu mbinguni. Kutoa, cha kwanza ni kutubu. Mtu akikwambia toa utabarikiwa, anakudanganya. Akikwambia tubu utabarikiwa. Unanielewa? Hapo mbingu unaenda. Juu kama na tubu hautoaki, hautaenda mbinguni. Kwenye hazina yako ipo ndio kutakuwa na nini? Na roho. Sasa unatoaka? Uliza mwenzako unatoaka, mpe mkono. Mungu atuhurumie. Sababu hata leo unasema niko mtakatifu, ndaenda mbinguni. Unaenda mbinguni na makao. Hata leo uko naamka asubuhi unatubu. Unaanza kuona mtu anakosa, nisamee. Nilikukanyaga hapo, nisamee. Mtoto kumwambia leta maji. Mtoto anakata, nisamee nimekutuma. Hata utubu mara 10 kama utowake hautaenda mbinguni. Toa mkichwa hivyo. Juu watu walokole unawaambiaka waombe tu, hawajui kutoa. Mungu atuhurumie.
Neno la wokovu na aseme uyatimize yote bila kukosa. Jina la Bwana libarikiwe. Maana unatubu, unatoa. Hivyo unaenda mbinguni na miguu na mikono. Unatubu, unatoa, mbingu unaingia. Amen. Lakini kama unatubu, wewe unaitwa mtakatifu, hauna nafasi, uko na nyumba. Hata nikikusomea mavesi utasikia ili nalo litakushinda. Ukiangalia kitabu cha Luka 18 mstari wa 18, neno liko pale, lisome baba yangu. Tunaonesha watu kweli namna watu wanatembea kiroho na kimwili, vyote vinaendana.
18 18 anasema hivi 18 yake.
18 Luka. Ndio.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Tena mtu mkubwa mmoja akamuuliza Yesu hivi, mwalimu mzuri, nifanye nini nipate kuingia mparadiso? Wewe mwenyewe uko na barabara unajiona kama uko kitu, hauko hata kitu. Mtu mkubwa, wako mkubwa.
Yesu akamwambia,
Tena mtu wa pesa, hauna pesa. We kiburi unavimba, unavimba nini? Pesa hauna, mfupi, weusi, kisha unavimba. Banakwambia mtu mkubwa. Aha. Akivala nguo si kama ni ya dola 20, wewe dolari anavimba. Mumashono wa second dolari 10. Unavimba nini? Banasema mtu mkubwa. Mbingu wanaitafuta iko lele mama. Kama unajua kweli utaingia mbinguni, wenda kunywa tu pombe. Ukisema unakosa paradiso, lia. Hapa tuko wapita njia, ufikishe miaka 100 watakuzika tu. Kwanza uko na miaka. Ba Ibrahimu walimaliza miaka ngapi? Ukisoma wakina Nuhu, miaka maelfu, lakini tulibazika tu. Kisha wewe utajivunia nini? Hakuna kwa kujivunia. Mwimbaji anaimba hivi kwamba ya Filipi Kakumbo ilikuwa naimba utajivunia nini mwanadamu? Kila kitu kita. Hakuna. Mimi naona kama mtu anavimba hata kusalimiana wewe ni nani? Yuko South Africa, yuko Ulaya. Si hapo tutakufa. Hakuna cha kujivunia. Jivune kama Mungu amekujua. Huyu mtu mkubwa akamuuliza Yesu, mwalimu wangu mwema, nifanye nini niingie katika ufalme wa mbinguni? Tafuta mbingu ngali duniani. Tafuta paradiso ngali wapi? Mbinguni, ungali hapa. Tafuta makao yako mbinguni. Sema baba yangu, neno la Mungu nasemaje?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akasema nini? Kwa nini unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Yesu naye akasema na mimi si mwema.
naye
Mnanielewa? Hivi naongea na watu. Yesu akasema nini? Hakuna aliye mwema. Mimi niko mtakatifu, mtakatifu wa wapi? Mimi naambiaka watu hivi, mnajiita mimi niko sawa. Uko sawa, mbingu ndio tutajua mwenye uko sawa. Mchungaji hapa tutajua mwenye uko sawa. Basi kudanganya. Kwenye kiti, mbele ya kiti cha enzi cha Mungu cha hukumu, ndio tutajua mwenye uko sawa. Hata mimi nasimama siko sawa. Mimi ni mavuvu, nikamtu kwa chini sana. Lakini mwenye anajua uko sawa, mbingu ndio zinachunguza. Ule naye msalaba sasa huyu ni mpagani, ule ndio uko sawa mbele za Mungu. Amen. Kwa maana katika maisha yako usiseme niko mtakatifu, mtakatifu mbingu zinamjua. Yeyote anavaa mwili, mwili ya dhambi, hakuna kusema niko mwema. Yesu kuko mwema kama Yesu. Yesu alifanya dhambi, lakini akajua ningali mdunia ya shetani na mimi mwenyewe siko mwema. Akasema aliye mwema mwenye anakaa mbinguni kukiti cha enzi, yaani ni nani? Ni Mungu peke yake. Mimi hapa na mimi usiniite mwema, kwa sababu na niko kwenye majaribu, najaribiwa mara kwa mara. Amen. Kwanza ukikumbuka siku moja Paulo Petro anamuuliza aseme, unaenda tena Yerusalemu, watakuua kule. Alimwambia Petro nini? Rudi nyuma we shetani. Petro akasema, unaniita shetani? Si pale aisha kwanza. Tena akamwambia, haiko wewe ndio uliniita shetani. Kenye kilikuwa kinaongea ndio kishetani. Amen. Kuna watu wanaongeaka maneno mpaka na kuvunja moyo. Mpaka unamjua mwenyewe ungefikiria. Mungu atubariki sana. Ndio maana akamwambia, wewe sikukuita shetani, kenye kiliongea. Ndio nikwambia rudi nyuma we shetani. Usinivunje moyo,
Wazijua amri: usizini,
Yesu sasa akamuuliza, unazijua amri? Amri ya kwanza nini?
Anamuuliza wazijua amri: usizini,
Wazijua amri? Ya kwanza akamwambia, kusema ufike mbinguni usizini. Tuko pamoja? Mpatie mwenzako mkono umwambie usizini. Twende.
usiue, usiibe.
Neno lingine la pili akamwambia usiue. Ndio ya kwanza. Ya pili, patia mwenzako asiue. Umwambie tena usiwe mchawi. Amen. Twende ya tatu.
Usiibe,
Akamwambia usiibe, mpatie mwenzako mkono mwambie usiibe. Mungu atubariki sana. Twende.
usishuhudie uongo,
Akamwambia usishuhudie uongo. Mwambie mwenzako usishuhudie uongo. Twende.
waheshimu baba yako na mama yako.
Umwambie mwenzako aheshimu baba yake na mama yake. Amen. Piga mikono, piga mikono. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mwingine bubinti budada bungangari. Mshakajifanya hivi, mzazi anamshauria, hapana mama, hakuna ya kuniambia, ushazeeka. Sisi tunakuwa wa kisasa, wa kisasa moto wa jehanamu itakufundisha na kisasa chako. Unafanya nini hapo? Unafanya kimi nasema, mwe mshazeeka na moto yo sema tu utajuta. Mungu atuhurumie sana. Unasuka suka we mtoto, acha kusema nywele zangu zinachakaa, ningali kijana. Uyana tutakusikiliza kuna moto. Biblia inakwambia endelea kusuka, uendelee kuzini, uendelee kuiba, endelea kuloga. Ndio Biblia inasema mtakatifu azidi na mchafu. Wanamwambia aje? Muendelee kupamba mwili mjikwatue. Kama ulikuwa mweusi, kwa mweupe. Kama ulikuwa unavaa kimini cha umu, wewe ukachukua kachupi kale kanguka ndani, yani silipe. Ndio uende nayo. Tuongeze ubaya. Anasema mtakatifu naye. Kama ulikuwa unaomba mara 5, omba mara 10. Kama ulikuwa unasamehe mara 5, mara 10, mara 5, samehe mara maelfu. Mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Kila mmoja anamweka huru. Kisha sasa mbingu ndio utajuta na moto wa jehanamu. Na wewe uliyetakasa utaingia mbinguni kicheka. Amen. Soma baba.
Nashuka.
Ndio.
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Akasema nini? Kuiba siibaki, mimi kuwaka siui, na kuzini sizini. Kuheshimu baba na mama ndio kazi yangu, na waheshimu sana. Wakasema Mungu, Yesu akampenda. Soma baba yangu.
Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Ndio. Alimwambia nini? Umepungukiwa na kitu hiki, hautoachi. Mbingu hautaingia. Amen. Alimwambia unapungukiwa na kitu. Na kitu. Nilikwambia utubu. Wewe unatoa mchana usiku, usifanye dhambi. Kama utowake hautaenda mbinguni. Si nilikwambia? Haujasikia neno langu sasa kama linaendana na Biblia? Unaheshimu wazazi, unauzini, umefanya vizuri. Lakini kuna kitu hauna makao mparadiso, hautaingia. Soma hiyo neno. Twende.
Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawie masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Masikini ndio. Unifuate. Alijiuzisha. Akafanyaje?
Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi.
Akaondoka. Akakata kamba. Akasema hapa pakaliki. Njoo Bakristo wa mwai kanisa. Sadaka mtoi, cha kumi mnaiba. Mnaambia mbingu tutakwenda ya baba yako na mama yako. Hakuna mbingu yenyewe ujuaki kutoa. Ukiwa mtakatifu, ndio maana mimi sicheki yake mtu. Unakutana kama Wakristo wengine. Angalia huyo bamuue tu. Huyo ni mchawi. Na wao kuue mwizi wa chakula. Utachekia mwenzako na kuna nzambi. Wewe uko na hukumu na wao na kuhukumu. Kumbe tusihukumiane. Ndio Biblia inasema hivi, usihukumu isije kwa Ndio anavala kimini, bawe mchawi naomba kuue. Ile yuko nakataza viko mu Biblia nao wanavikataza. Kumbe naomba lete mpango wa kukata. Hakuna cha kuhukumiana. Jua uwezi ukawa na maelele, ukawa na visukile kichwani, uko naambia mwenzako mchawi wamuue na wewe baba kuue. Sio uko mwenye dhambi. Tuache wewe ndio unakuwa mlokole sana. Sasa vile mimi hapa ni tole kwa msomo mfano, mimi naenda kama mwinjili, nahubiri, naombeaka watu, sitowaki. Naenda ambia mtu amuue, kumbe na mimi ni mwizi wa chakumi. Mungu atuhurumie. Umepungukiwa na kitu kimoja tu, hautowaki. Lakini ule baba akasema hapa, na sitowaki na ninamalizana, sitaki nitoe. Akaondoka akaenda. Ndio kwenye nasikia Yesu akasema hivi, bahali tajiri aingie mbinguni ni rahisi ngamia ipite katika tundu la shindano. Usikie hilo swali liko nguvu. Si nyinyi wote mnajua ngamia. Tunaona kale katundu ka shindano. Ngamia anaweza kapita mule. Kwa sababu watu wenye wana kiburi sana ni watu wenye pesa. Mtu hivi mngani mnacheka na mwenzako, siku anamuona anapata hivi, hata hamtacheka tena. Alikuwa rafiki anakuacha. Anaanza tafuta wenzake wenyewe wanafanana na yeye, wanalingana kwenye pesa. Wewe hakuoni tena. Ukimwambia usimame nataka nikusalimie, aseme niko busy na mambo yangu bwana. Tulikuwa tunashinda na wewe tunaongea sana. Wewe hauna kazi ndio maana unaikaya kaa. Unasahau wakati kuna shinda tuko tunalia kazi bila wewe. Leo umefanikiwa, asema acha, bwana, msaidie huyu chakula ale, mpe na chai aende. Mimi naondoka na gari. Unajiuliza ile mambo yote mlikuwa mnaongea, mwenzako hana tena nayo kichwani. Lakini Biblia inatuambia hivi, Mungu akikuinua usisahau kwenye ulitoka. Mungu akikuinua usisahau rafiki yako mlikuwa naye. Kesho mali ni kama vile vipepeo yatapita tu. Mungu atuhurumie. Amen. Fanya kile kenye Mungu anataka ukifanye. Mungu akachunguza moyo wa Yoshua. Akasema kwa sababu huyu Musa anakufa. Musa nataka nikupeleke. Chukua wenyewe iko ndani yako. Niliona Yoshua na moyo mkuu, moyo wa uvumilivu, moyo wa nguvu, imani, weka mkono juu yako mwachie. Na wakati alimwachia ndio akamwambia sasa wewe ndio utatembea na watu kuwatoa Misri, kuwatoa jangwani, kuwavusha. Walikuwa washatoka jangwani, walikuwa washatoka Misri, bakatoka jangwani, bakafika wanaanza angalia ile mto Yordani, uwavushe hii Yordani. Akasema ndio ndaweza. Weza bebana navyo mpaka kieleweke, bavuke. Amen. Yoshua akapambana, ukakiingiza kingine kama mtu kasiri, hakana kichwa na miguu. Kuna watu wanapotezeka wengine safari. Mungu atubariki. Kuna mtu mnaweza mkaenda naye akazuia safari yako. Akani naye akaenda na akaiba, akataka kuzuia safari ya nani? Ya nani? Ya Yoshua. Yoshua akasema sitakubali. Yoshua kararua mavazi, kakaa kwenye maombi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Amen. Akaomba Mungu. Mungu niambie, wachungaji mnapaswa kuwa waombaji baba yangu. Yoshua kama angeomba bangeisha. Akalia akamwambia Mungu hawezi kunipa taifa kisha unitendee mabaya hivi. Mkulia Mungu akamwambia umefanya vizuri. Mimi siyabakosea. Akani ameiba. Akani ndio anamaliza watu. Amen. Wachungaji wangu mkinisikiliza, mnapaswa kuwa mnasogelea Mungu, mjue kondoo kuna nini. Kuna mambo mengine hayaendeki, kumbe kuna Akani ameingilia. Kuna kamtu kanajiita ni kakazima, kumbe ni kachawi. Amen. Lakini muingie pole pole, mtamkuta Akani anakaa. Lakini wewe Akani, Mungu atakugundua tu. Na mwai kanisa mko Akani. Mimi sitamsema hii kwa mna nini kwa nafanya. Mungu aliniambia Akani anafanya kitu fulani mwa kanisa. Wafanya tu, mbingu zishakujua. Fanya tu, utapata siku moja. Cheza na vingine, usicheze na Mungu. Cheza na mambo mengine, usiguse Mungu. Ukiona unafika kanisani, Mungu anakuta analeta kanisa kuko jambo hili. Lakini kanisa ni la Mungu. Ukiona unaishi kanisani, hilo kanisa lipati unabii, toka.
Ukiona kanisa wanalionya, mchungaji uko na kundi lako wanawaonya. Walikuja humu, kulikuwa kahubiri kabaya kalituacha peupe. Kafurahie.
Amen.
Mungu anapenda kanisa. Banakuambia sema mtoto anayependwa anapigwa. Ukiona mtoto wampigake, hauna tena mtoto.
Yes.
Usianza sema sema hicho kitoto. Wengine wanasema sema hicho ni kigamba, kiachie huko huko. Hiyo kitoto kisha kwa hivyo hivyo. Balala mitaani, baache. Mama, mtoto wako tulimkuta njiani. Ah, ule nishakasahau. Nishakasahau. Huyo mtoto tena ni mtoto nampenda. Lakini kama Mungu anapenda kanisa, unasikia kama analeta maujumbe. Mungu atubariki. Ndio maana mimi niko hapa, sikulala usingizi juu yako. Mungu ananiambia kama hujafika South Africa, mimi hapa hakuna kile ushatembea. Nikikuletea makaye. Yaani nishakatembea na hii tumbo wazi. Kwa hiyo nishakapanda. Napanda Mamlenge, natoka Mamlenge, naingia Maruga, hiyo milima ya mapori, naenda Maminembwe, natoka naingia mapori na miguu. Nina kai na kai na mianguka yeye na nikiamu mavisa za wachungaji. Mimi nazunguka mia huyo namaliza Bukavu nashuka Kalemi, mimi naenda mia Magoma. Sia kusikia Rwanda, sia kusikia Uganda, sia kusikia Kenya. Mia huyo wa Tanzania ananiambia sia kusikia. Nani Tanzania a. Nafika Malawi Bongo, Zambia a. Ananiambia mie nikuone tu. Unaingia makanisa South Africa.
Amina.
Nikasema bana wewe Mungu na wewe South Africa kuna nini? Mtumishi mmoja akaniambia South Africa usiende, hawaingiaki siku ya Mungu. Na wakiingia siku ya Mungu wanaingia jioni. Wakati nilisikia mchungaji ananiambia wanaingia jioni. Sasa nikasema Mungu, ile neno ule baba alikuwa ananiambia. Amen. Nikamwambia baingie saa 12 ya usiku ya siku ya Mungu. Ndaenda tu.
Amen.
Ewa ndio sasa hapo. Ewa kile ni kizungu. Mimi ndaenda. Akaniambia unakosa makanisa huko, nikamwambia mimi nafuata Mungu. Na namna nilipata visa ilikuwa ni hatari.
Amen.
Amen. Na namna nilipata kunisafirisha ni hatari. Mungu atubariki sana.
Amen.
Ndio maana wewe mwenyewe nimefikia leo, maisha yako yaweke vizuri, Mungu anakutaka.
Amen.
Unaweza waza nimekuja South Africa kwa makanisa zote nime, kumbe nimekuja tu kanisa moja tu.
Amina.
Zingine ni kupita tu, kumbe kuna mtu anatafuta hapa. Kuna mtu Mungu anatafuta hapa. Mimi napita pita kuna wengine, kumbe Mungu alikuwa na shabaha na kanisa hili moja. Na makanisa zote zenye napita, kanisa waliandikia barua kutoka Filipi Kakunga Uvira Msepaki. Ni kanisa lenu, hakuna lingine. Leo nikifariki hapo watawauliza nyinyi. Tuliwatumia barua na tunajua kama yule mtu ashafika hapa. Sasa mlikuwa wapi alikufa lini? Amen. Na nishapigia mchungaji nasema lile kanisa uliandikia ninaanza mkutano. Sasa akaniambia wasalimie, mpokee salamu za mchungaji. Amen. Anaambia uhubiri pale, Mungu akubariki. Juu anajua barua yangu mlipokee. Maana hapa ninyi mkitoka hapo mwingie Filipi Kakungwe mtahubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Usikatalake mgeni, haujui vya kesho. Wewe kukatalakata unajua vya kesho. Mimi ni gangare kanisa South Africa. Kongo tuko na makanisa. Sepa kusema uingia mpaka upate baba. Vishakuwa vigumu. Ukiona watu tuko huru. Hivi mkipiga simu tunakuja kuhubiri. Naambia mchungaji wale watu wanafika hapa. Madhabahu iko hapa.
Amen.
Hii kwa watu wanatengeneza uhusiano na watu wengine. Msiwe na roho kama za Farao. Hata Farao yeye alihurumia Israeli akawapatia makao. Amen. Mko na roho nzuri. Barua mlipokea, nilipambana nikasema Mungu asifiwe kwa sababu anakubali. Nikauze watoto wenyewe wako hapa. Nikasema unisaidie mchungaji, akaniambia ndio, ndakupa namba ya mchungaji. Mchungaji akaipokea, tukaongea naye vizuri. Nikasema asante Yesu, hapa nataka niende. Na hivi nimefika hapa kwa muujiza wa Mungu. Mungu atubariki sana. Amen. Lakini neno la kwanza nakuambia, kama wewe ni mwezi wa cha 10 mbingu hautaenda. Mungu akaniambia niwaambie wa mwezi wa cha 10 wote watubu ili waanze vizuri. Sawa? Akaniambia wakati mnapotoa angalia, naona wakati Nikionya kanisa, naonya kila mtu. Aseme kutoa, nasemaga tukitoa wachungaji wanakula. Tukitoa wachungaji wanakula. Kumbe tuache kutoa, wachungaji wasifanye nini? Wasikule. Akaniambia angalia namna sadaka zinaenda. Naona wachungaji wanakaa na wengine wanakaa. Wanasema kapo la sadaka liko hapa, tutatoa sadaka. Wakati wanasimamisha kapo, malaika anashuka mbinguni, nikamwona anasimama karibu na sadaka. Na karatasi yake anashikilia mkononi. Naona mtu anatoka kule kuja kutoa. Akifika hapo, akiweka sadaka, wanaandika jina yake kwenye ile karatasi yenyewe malaika nayo. Lakini watu hawaoni malaika. Akaniambia unaona namna sadaka inaenda. Bakamaliza kutoa. Wakati walimaliza kutoa, nikaona yule malaika anarudi mbinguni na ile majina ya wale watu wenyewe walitoa. Maana kama wao kutoa, jina lako haliko pale. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Nikaona anabeba ile karatasi. Akaniambia hii karatasi nabeba hii majina mbele za Mungu. Na wakati mshirika mwenyewe anatoaka akipata tatizo, wanaangaliaka ile jina yake. Ule malaika mwenyewe anamulinda duniani anaenda kusema fulani kwa mshida, wanapekua. Huyu hapana, mwende mumsaidie.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Akaniambia hivi ndio sadaka zinaenda. Akaja akanionyesha, akaniambia hivi, wewe waambie watu wanapotoa waache. Wewe kama mchungaji atakula, wazee wa kanisa atakula, vikuhusu. Wewe toa, unatolea nani? Mungu. Nikaja nikaona mtu anasema hivi. Mtu akaniambia simama hapo, nikasimama. Akaleta dunia, akaleta dunia, akuleta kanisa fulani, dunia. Maana dunia nikaona mko kanisa, kanisa kubwa. Akaniambia angalia namna mnatoa. Nikaona mtu anatoka kule, anakuja anatoa. Wakati anaweka kitu hapo kwenye kapu, mbingu zikafunguka. Naangalia mbinguni, naangalia na mwenyewe natoa. Yeye akitoa, na tunaona mbinguni wanachukua kitu kama tofali wanamjengea. Akitoa duniani, mbingu zinamjengea. Akitoa duniani, mbingu zinamjengea. Nikaona nyumba inajaa. Wakaniambia huyu Mkristo yuko duniani, hajafariki. Unaona namna aishajenga nyumba yake huko? Nikasema naiona. Wakaniambia lakini hii nyumba anataka ibomoa tena na hii mdomo. Nikashituka juu ilikuwa ishajengwa vizuri, iko sawa kabisa. Nikasema hapana, hapana, hapana. Aseme subiri utaona. Ngoja hapo, nikangoje. Nikaona yule Mkristo ule nyumba yake ishakajaa. Mbingu zishafurahia, akifa leo ana makao. Kwa simama msimamizi akasema tunapaswa kutoa hivi na hivi. Nikasikia ule Mkristo wa ile nyumba wakati alisema tutatoa hivi, tutatoa hivi. Ule mtu akasema hivi, kila siku tutoe. Ule wa ile nyumba, kila siku tutoe. Nao wanauzi na kutoa. Wakati alisema wanauzi na kutoa, wakabomola. Nikasema anaanza bomola. Nilikwambia ataimaliza yeye mwenyewe tena kwa hii mdomo. Nikaanza juta. Nikaanza juta, kaniambia unajuta, subiri uone. Wakatangaza tutatoa hivi, tutatoa hivi. Ule Mkristo akasema tena hivi. Aseme kila siku kutoa, vyenye tunatoka vinaendaka wapi? Wakati alisema neno wakabomola. Nikaanza juta, nikasema Mungu wangu, hii nyumba inaisha. Akasema ataimaliza. Akasema tena tutatoa hivi, tunatoa hivi. Ule Mkristo tena akasema hivi, wenyewe tunatoaka, si wale wachungaji na wazee ndio wanakulaka. Kisha wana kila siku tutoe, hebu wanakula tutoe. Wakati asema neno la mwisho wakabomola vyote. Nikaona wanaandika zero. Kwenye kulikuwa nyumba wakaandika zero. Nikasikia naanza lia. Akaniambia njoo habari uende nazo makanisa. Kuna watu wanatoa, lakini wanapotoa hii mdomo wakiongea vyote vinabomoka. Nikasema sasa tufanyeje? Akaniambia niwaambie hivi, ninyi kanisa mliookoka, mkisikia wanasema utoaji, hauna cha kutoa, usiseme amen. Sishatoa, usitoe, ukae tu kimya. Mungu atubariki sana. Ukae kimya, siku utapata utatoa. Amen. Akanipa mfano. Nataka mama mmoja aje hapa. Mama yangu, mama kiongozi.
Karibu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mfano akaniambia nisiwe na uacha kuonesha watu. Mungu atuhurumie. Nikaona wakaniambia hivi, angalia namna watu wanabomolaka nyumba zao. Nikikujibu na wewe unijibu. Nikikwambia ulitoa ukatae. Si ndio? Akaniambia namna tunatoka kanisani. Tunatoka kanisani washasema tutoe, tutoe, tunatoka sasa nje. Tunakutana na wawili wawili. Hey, mama fulani, jambo dada. Mama kiongozi, unaendeleaje? Leo kanisani walisema tena tutoe. Sasa kila siku kanisani tutoe tutoe. Mimi leo sikutoa, niliwaacha. Na wewe ulitoa. Ulifanya mzuri, chukua mkono. Hii kanisa ishauzi na kutoa. Kila siku tukiingia anatoa anatoa. Sheo anakuwa. Ulifanya mzuri kutoa kutoa. Na mimi sikutoa leo. Mungu atuhurumie. Vile niliongea na dada hapa, tunaona kama mimi ndio nilianza. Maana yake yeye ni mimi nimebomolewa na yeye ashabomoa. Akaniambia hivi, huyu amebomolewa na wewe umebomolewa. Wewe mwenyewe ulianza unaletea mwenzake dhambi za kubomoa nyumba yake. Akaniambia mwenzako akikwambia leo walitoa, walifanya utoaji, nao wanauzi. Akikuuliza ulitoa, umwambie hivi, kama hutatoa uache, tutaendelea kutoa, uache kama hutatoa. Hivyo tu ndio jibu aliniambia utakuwa na jibu. Mungu akubariki mama yangu. Amen. Mnasikia jibu? Akikwambia leo walisema utoaji, umwambie hivi, sisi tulitoa, tutaendelea kutoa. Upendo wache. Mungu atubariki. Kwa sababu kutoa ni nafsi ya, ni kitu cha mtu kilicho ndani ya roho ya mtu. Hakihusikani na mtu. Hakihusu mtu mwingine. Kutoa ni moyo, jengo anajijengea kwenye nafsi yako itakaa, utakapokufa utaenda na makao yako. Hautaenda na mtoto. Hautaenda na ndugu. Amen. Nafsi yako, nafsi yako. Ndio maana tuko na matajiri wa moyo akitoa, unaona anapatia na watoto wake wote, kila mtu anatoa. Kwa najua mimi nimetoa na mimi na familia yangu nitoe. Lakini wengine wanasema hivi, mimi natoa na familia yangu. Mtazikwa siku moja. Mtaenda nafasi moja. Unatoa mbaya, weka mbaya kidogo kidogo. Amen. Kama ni dola 100, chukua 10 10 10 10, chukua yako, chukua yako. Hapana kusema mimi na familia yangu tunatoa hivi. Utazikwa mwenyewe, utaenda mwenyewe nyumba wewe mwenyewe. Wenzako wataenda wapi? Mke wangu tushatoa. Tuende tunapanga, mtapangana mtazikwa pamoja. Mume wangu hayasema, mume wangu atakusemea, sema mwenyewe. Siku atakuzika utaenda mwenyewe kaburini na wanakuzika na nabakia naoa. Tena wanaume hawakawii kuoa. Anakuzika leo na kesho anaoa. Amen. Kwa maana jitahidini kutafuta ufalme wa mbinguni. Ukiacha hivyo hivyo utakuja kujuta. Mungu atubariki sana. Akaniambia niwaambie hivi ninyi wana kanisa. Kama wewe mwana kanisa uliokoka, uko na kosa na mtu, umsamehe. Kama mtu alikukosea, akaniambia niambie kanisa, muishi kwa msamaha. Hiyo ni ujumbe wa pili. Kila mtu aishi kwa msamaha. Tunasoma Mathayo 6:14. Tuko kwa ile ile verse. Zinafuatana hapo hapo. Biblia inasema nini?
14 yake kitabu cha Mathayo mtakatifu sura yake ya 6 inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Ndio. Ukimsamehe mtu kosa lake, mtu aliyekukosea akakuuia, akakusema mubaya, ukamsamehe. Tuko pamoja? Mungu atafanyaje?
Inasema hivi, na Baba yenu wa mbinguni
Atawasamehe makosa yenu. Endelea chini.
15.
Ndio.
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Kama hutasamehe watu makosa yao, hatakuwasamehe na nyinyi.
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Maana hakikisha unajua msamaha. Usiweke kitu kuroho. Mtu alikukosea miaka imepita. Wewe ni mwenda mbinguni, pigania paradiso. Samehe aliyekutendea mabaya.
Samehe. Utakutana watu wanakaa kwenye viti hivyo na vinyongo viko. Hakuna kupenda, anapita kwa mwenzake hata msalimie. Lakini nakwambia hivi, hakuna mbingu utaingia bila kusamehe ndugu yako. Hata mtu alikuuia umsamehe. Mimi ndakupa ushuhuda wangu, ndakupa hapo. Lakini mimi nishakasamehe kila kitu. Tumbo yangu kubaki wazi. Mwenyewe aliniloga ni mtu wa karibu. Lakini nilimsamehe na naendelea kumuombea. Siku moja nikakasirika, nikakuwa naomba Mungu, huyu mchawi muue tu. Mimi nateseka na kidonda, umuue tu. Mungu akaniambia huyo mchawi atazidi kuishi. Juu uko naombea kufe. Nikasema sasa hivi nateseka sema ungekuwa unamwambia Mungu huyu mchawi mubariki, muongezee siku, njoo ndamuua haraka. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Lakini unaposema sema huyu mchawi akufe, mimi naona utaua na mbingu hautaenda. Kumbe pale uue mwe mchawi, kaa hapo. Kaa hapo, Rashela asiue, asikose mbingu. Ukitamkia mtu neno wanaandika. Na niko na hiyo ujumbe huo. Mungu atuhurumie sana. Mjumbe wa pili huo, wa tatu. Mungu akaniambia niwaambie hivi. Naona kama ningali na saa zangu ngapi? Tuko na dakika 10 na ngapi? Tungali? Jumia hapa sasa mtakuwa mnanisaidia. Saa za hapa na za kwetu ziko tofauti najua.
Ngana dakika 40.
40. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akasema niambie kanisa hivi. Kila neno unalolisema wewe mwanadamu utatoa hesabu ya neno hilo. Narudilia kwa hiyo na mimi nilikuwa naomba wakufe wakufe. Mungu akaniambia watazidi kuishi kwa sababu usionekane kuua. Akaniambia msio haraka kusema. Kila neno tunalolisema duniani, kila mmoja mbele ya kiti cha enzi tutatoa hesabu. Nikapelekwa. Nikaona tuko mtu iko naandika maneno. Hivi nyinyi mnanyamaza hapo, hawaandiki. Mimi njoo kanaandikia. Ukigeukia unaongea na mwenzako wanaandika. Hapo kalamu iko karibu yako. Mungu atuhurumie. Nikasema sasa hapa watu wa mingi watakosa paradiso. Nikaona mtu uko anaongea, akiongea wanaandika. Mazuri wanatupa huko, mabaya wanatupa huko. Vyote wanaandika andika. Njoo Mungu akaniambia wewe waambie watu hivi watubu dhambi za maneno. Soma Mathayo 12 mstari wa 36. 12 36 mpaka 37. Neno la Mungu nasema nini?
Sema hivi: basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Ndiyo.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Amen.
Mungu atuhurumie. Kila neno watakalolisema wanadamu. Unanielewa? Sio kanisa, wanani? Wanadamu, dunia yote. Watafanya nini? Watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Sasa Mungu akaniambia uende ukengeuke, kanisa ikengeuke. Kanisa haiko wanadamu. Kanisa iko tofauti na wanadamu. Ewa maneno yao yawe mazuri. Na kitabu kinatuambia hivi, aseme maneno yenu mnayoyasema yakolee nini? Munyu. Akasema wende waambie watubu maneno. Aseme wanasema sana. Unakutana mtu anakaa na mwenzake. Ase fulani angekufa tu ananitesa. Anatukana mtoto. Ase huo miguu ndakukata. Wanaandika ashakata miguu ya mtoto. Wewe hicho kinywa nitakifungisha. Wanaandika aishafungisha mtoto mdomo. Jua kufunga mdomo asemaki tena. Kichwa kikosa kia imbwa wanaandika. Mungu atuhurumie. Maana ile maneno yote tunasemaka yote wanaandika. Fulani alikopa deni yangu, hakunilipaka. Ndamuonesha. Ambia fulani alikuwa anaumwa. Asa angekufa kama atakufa. Wanaandika aliua. Sasa hiyo maneno ya kuua, Mungu akaniambia jitahidini. Muwe mnaangalia mambo ya kuongea. Mungu atubariki sana. Muangalie mambo ya kuongea kwenye ndoa. Narudilia kwenye ndoa juu ya msamaha, mke na mume. Mwanadamu kama wako hawa wawili, Mwenzako na mume wako mkoseane, usimwambie hapana, mume wangu sitakosaka tena. Mwambie baba, navala mwili, ndakosa tu. Tuishi kwenye msamaha. Juu mwanamke akianza teteme, hapana, mume wangu sitakosaka tena, sitafanya. Utafanya wewe ni malaika? Wewe si ni mwanadamu? Mungu atusamehe. Unakutana baba naye, mke wangu, mimi nakukosea, sitakosa, sitaenda tena vile vile. Hii namba ndaifuta. Utafuta namba kesho, ile namba iko pale. Au yaifuta. Huyu mwanamke tu yeye ndio alinipigia pigia, sikujua. Usiseme sema bana, huyu mtu ananipigia pigia. Wewe unanisamee tu, itaisha. Niwapee tu iishe, hii namba sinipigie tena. Amen. Kila neno unalolisema utatoa hesabu. Utaweza. Kwa maneno yenyewe watu wanaongea. Akasema mkianza kusema asubuhi, mchana, usiku, kanisa lenyewe la kwenda mbinguni, ukitaka lala, akatambia mtubu. Mnaanza asubuhi, kila mtu yuko kivyake. Mnapokutanana usiku, mnakaa kama ni ibada ya watoto, mnaanza sema, mimi leo kwenye nimeshinda, nimezungumza sana, mnisamehe, kazini nilisema sema, Mungu atuhurumie. Kama ni baba, yeye anasema vile vile, ndio watu wa kwenda mbinguni hapo. Lakini mko na mko wawili ndani ya nyumba, hakuna kusemesha mwingine. Mmoja anaingia kama simba, mwingine anaingia kama simba jike, mwingine simba dume. Huyu anajitupa na wako kitanda kimoja. Mmoja analala, huyu anauma kichwa, huyu hajui. Huyu anaondoka asubuhi, ya kumwambia unaendeleaje? Anavaa tu anatoka. Aisha kwa kazini anasikia simu. Halo, mke wako anabemewa. Wewe ulala na mke wako, unaondoka. Unalala na mume wako, unaondoka bila kumjulia hali. Banaanza kupigia simu, uko wapi? Huku mambo hayaendi. Bandugu, mbingu mtaenda kweli? Ndio maana Paulo alisema hivi, kama mtu hajui kuchunga nyumba yake, basi mpe kanisa. Hiyo niko nawaambia ni kweli. Leo madhabahu wako na tu wanasema madhabahu, hamjui madhabahu. Mtu kama achungi nyumba yake, akae na mke wake vizuri, basi muombee ushemasi, basi mpe mzee wa kanisa. Sio wanasema, si Biblia hii. Lakini ukutana wewe mzee wa kanisa, wewe shemasi, evangelist, wewe mke na mume wanapigana. Leo na amani ndio ule mtumishi. Wa wapi kule kumambuzi. Acha kanisa la Bwana liikale mzuri. Hiyo ndio kanisa. Amen. Kwa sababu mashirika wanaiga watu. Mimi hapa nikikuja hapa nasimama hapa na nguo za humu. Zinafundisha kwa bavale. Si ndio? Nikikuja hapa nimeweka vile naongeza nywele na msuko wote, si mnaniangalia? Ule mama salikuwa hivi. Kumbe sio wanatufanyiaga tu. Na sisi tutafanya. Tukianza kufanya wanaanza sema tuache. Ule mama alihubiri pale kwa madhabahu. Amkimuona na mimi nitafanya vile. Nafundisha watu nini? Nawafundisha mabaya. Na kanisa ndio silivyo. Tuishi kwa upendo. Amen. Wababa tunaelewana? Na wamama tunaelewana? Tena mama mdomo ushakuwa mrefu. Utubu hatubu, Yako na matatizo yako. Mungu atubariki. Sasa hicho kitu watu hawaelewi. Ndio maana tuheshimiane, wamama heshimie, mheshimiwe mababa. Mama akaniuliza tutawaheshimu, akikwambia uana utauana. Haiko kuheshimu kwa kuuana. Umheshimu, umpe nafasi yake. Hapana ongee na ushaongee. Anakuwa kuna neno mbili, ukishakuwa kukumi, wewe ndio baba. Biblia inakataa, tutulie, tuende mbinguni. Kama uliona wewe kuolewa ulikuwa mkali wa kukaa kwenu, ungekaa kwenu. Kuna mwanamke mkali kwa sababu baba hataki mtawale. Kumbe ungeolewaka. Ungekaa tu kwenu uwe mbaba. Jua hutaki mtawale. Mungu atusamehe. Yesu anatengeneza kanisa. Amen. Yesu anatengeneza kanisa. Anataka watu waishi vizuri. Lakini wao wanataka kukosesha wengine paradiso juu ya ukaidi wao, kutokutulia, kutokuheshimu watu. Amen. Kutokuishi na watu wa jirani vizuri. Mwanamke wa maneno, mwanaume anashindwa kushatakana wengine juu ya mwanamke. Mke wa fulani amesema kikao leo. Mke wa fulani amesema leo wako mbaraza kikao kia mke wa fulani. Wewe mama gani una aibu? Tuadilike twende wapi? Mbinguni. Amen. Tunaenda neno lingine. Neno la ngapi hilo? La nne. Mungu akasema niwaambie hivi. Mbona mnaniangalia tu kusaa? Kwa tunaishia kwa tutaishia. Akaniambia niwaambie hivi. Kila Mkristo anapaswa kuomba Mungu. Kila aliyeokoka anapaswa kufanya nini? Kuomba. Na kuomba, muwe mnauliza Mungu, tuko mdalili gani na nyakati gani? Mkiomba msisahau kuuliza Mungu tuko mdalili gani na nyakati gani. Akasema nyakati ziko zinakuja. Nyakati tunazoziishi sasa ni nyakati mbaya zenye nyinyi hamjui. Mnawaza maendeleo, tuko vizuri. Shetani iko polepole anaingia bila kujua. Kumbe kila mmoja wanauliza Mungu, Baba nisaidie, tuko mdalili gani na nyakati gani? Nikaja nikaoneshwa vinywaji, wakaleta vinywaji. Wakanionyesha vinywaji hivi vinatengenezwa. Lakini hiyo vinywaji wanaweka mka kitu kadogo, waseme kama Bakristo hawakunywa hiki, hawakunywa hiki. Lakini sasa tuwafanye je? Tuwe tunawachangia. Wakikunywa wakunywe nao mkapombe kadogo. Sijui kama mnanielewa. Katika vinywaji vya Kikristo, vinywaji vya Kristo ni nini? Soda na nyingine nini? Na juice. Wenyewe waliishi kwetu kule, kulikuwa jini moja ilikuwa kama ilikuwa inaitwa Malti. Malti mnaijua? Iko huko. Ile moja Mungu akaanzia kwa ile. Akasema ile haiko kinywaji cha Bakristo. Akaniambia tunaona hii. Wakati walitengeneza, walikaa kikao. Tuingiza mka kitu kadogo mle ndani. Bakristo nao wakawa wanakunywa pombe. Wanasema hawakunywa wao wanakunywa mwa hizi. Akakuachia pale. Akaniweka kwenye viwanda vya nani? Vya soda. Nikaona wako wanatengeneza. Wanatengeneza wakachukua kidogo wakatupia mule. Akaniambia na msoda wanaanza weka. Lakini waambie kanisa liendelee kunywa, kuna muda na wakataza. Hapo ndio kuna siri. Aliniambia wakati ilikuwa 2013. Na wakati akaniambia hivi waendelee kunywa, kuna muda na wakataza. Kisha akaniambia wewe usinywe tena. Sijui kama unanielewa. Akaniambia wewe usinywe tena. Lakini kuna muda na wakataza. Niko na siri mwana kwa nataka nikuibie hapa. Usiwazie kama Mungu mkukataza vinywaji kama atakuwa atasema kanisani. Mungu tuko sawa? Hatasema kanisani. Na hatakataza watu. Atakuwa anaenda kwa mmoja mmoja wake. Acha kunywa. Amen. Nimekuta mwingine Bukavu. Wakaleta vinywaji. Wakaweka pale. Nikaona mwenzetu anagusa maji. Nikawa Nabii ni wa kweli. Mimi nikawaza kama nimechanganyikiwa. Sasa napenda kukuambia hivi, kaa kunzangu. Kuna vitu vingi Mungu atakataza watu wa kiroho kisirisiri. Usiwaze kama dunia ipo. Toa hiyo mkichwa. Muda wowote, saa zozote, unaweza kuona mambo yanageuka. Parapanda inalia. Amen. Iweke tayari tu. Kuanzia tarehe hiyo miaka ya 2013, leo tuko mwa 2014. Sasa wamechanga vingapi? Kwa hii miaka 24 tumeingia ndani. Wamechanga vingapi? Kaa na Mungu karibu jameni, msije mkabaki. Sogelea Mungu. Akaniambia mnapoomba, ingine neno Mungu akaniambia ni wafungue macho ya kiroho. Mjue dalili na nyakati na muwe mnaona. Nikasema sasa, mbona kuna watu wanaomba hawaoni, hawaloti, hawatabiri? Akasema hapana. Kama mtu ananisogelea akiomba ataona, na mwenyewe ataona, atakuwa na dhamiri safi. Na mwenyewe atakuwa na dhamiri safi, atakuwa na ndoto. Lakini aombe tu mfungue macho. Msiishi duniani kama vipofu na hali ni mbaya. Sijui kama mnanielewa hapa. Mungu atubariki sana. Amen. Hiyo neno akaniambia vile. Kumbe tujikaze kukuwa tunamsogelea kimaombi, kufunga. Kama ufungaki, omba, utajua Mungu atafanya nini kwako. Tusome hii neno hapa Mathayo 25, 24 mstari wa 20. Mathayo 24 mstari wa 20. Biblia inasemaje?
24:20 inasema hivi. 20 yake.
Ndio.
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Uishi maombi. Mungu akaniambia maombi haiko maombaji mji unaonaka tu. Tanzania hiyo naipenda. Tanzania watu wote wanaomba. Wote wanaomba. Siku unakutana tuko na mkutano maombi ya wiki. Tunafanya maombi ya wiki, wako wote kanisani wanaomba. Kila watu wanatafuta Mungu. Lakini sisi sasa, kwa sasa sisi hasa nchi zetu za huku kwetu Kongo, wanajua kama muombaji ni ule tu wa kuomba. Kila aliyeokoka ni muombaji. Hiyo ndio Biblia. Kila aliyeokoka ni muombaji. Kama utakuwa muombaji hautashinda vita. Utatekwa. Hautaweza kupambana hivi tuko tunatembelea bila kuomba. Amen. Neno lingine la tano, ndio la tano sasa, la tano. La nne, la tano. Akasema niambie watu hivi. Mnataka ishi majaribu, hamtaishi mraha. Nikasema sasa majaribu ndio shida. Akasema ndio. Kitu kitatuma na ruhusu majaribu ndio hiki. Nikaja nikaona dunia. Nikaona kama vita inaisha. Nikaona watu wako muamani. Akaniambia unaona? Nikaona mtu ananyanyua kitu. Tuseme hii yani hii nani liua liko hapa. Sasa lilikuwa liua likubwa. Linakuwa na matunda mengi mazuri. Nikaona yale maua mazuri inametameta kweli. Yale matunda inaliwa. Manake watu wanayapenda. Nikaona watu wote wanatembea, wanakimbilia ile matunda. Nikaona fasi ya wachungaji wote, sisemi kanisa, maana wachungaji wa makanisa wote wakasimama, wote wanaenda kuchuma ile matunda. Ndio wale watu wanategemea kama wanajisimamia wote kwa ile matunda, wanabeba mikono. Sasa wanabeba mikono wachume, nikasikia Ndio maana nilikwambia watu wataishi majaribu. Subiri nikuoneshe. Nikaona wanaita majaribu. Majaribu, majaribu. Ingia mwa Kristo. Nikasema una watu wanajaribiwa, waseme ndio. Kama mtu yuko mjaribu, ataniomba mara tatu kwa siku. Kumbe majaribu itawaweka ni wakute angali wanasimama. Akaniambia kama unaishi jaribu, ni moja ya kukusaidia umsogelee Mungu. Amen. Ukiona Mkristo hana jaribu, huyo ni mtu wa shetani. Lakini wa Mungu hautakuwa na amani duniani. Weka mkichwa hiyo. Anoache kulaumu, noache kusema ni wachawi. Mungu ayashindwa na uchawi. Tusome Wakorintho wa kwanza kuhusu hili jaribu. Fungua neno la Mungu, tunasoma Wakorintho wa kwanza, tunasoma 10:13. 10:13.
Nasema hivi, Korintho wa kwanza 10:13.
Ndio.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea muweze kustahimili.
Ndio. Ndio. Kusha kiasi. Na mlango wa kutokea. Amen. Ili muweze kushinda. Mungu anaweza kukujaribu jaribu lenye linapita imani yako. Jaribu lenye unapitia, Mungu analijua. Na usiache kulaumu wachao bana acha. Jaribu hilo limeletwa na Mungu ili likuweke vizuri. Mungu atubariki. Akaniambia hii majaribu na iacha iingie mkanisa. Na jaribu lako kama linajaa hata ufunge. Nimeona mimi nimeenda Rwanda. Nafika kwa kanisa la ADP. Ndahubiri kesho usiku, Mungu ananitokea. Nasema juu ya jaribu, huko nasema seme iko sasa sijui kuomba, unajua kuomba. Jaribu mpaka mbingu zopeke ziliondoa. Hata wakuombea, hata wale kumabishope, hata wame kanisa hapa kwake na waombaji, wachungaji wetu waombaji, jaribu halitatoka kama Mungu hayapenda. Ndio maana mtulie kwenye makanisa zenu, mwache kuhamahama. Acha kupambana na jaribu yako hapo hapo mpaka saa ya Mungu ifike, liondoke kwa muda wake. Msimuombe siku asikudanganye, mimi ndio nakuombea. Atakuombea lakini jaribu liko na muda Mungu alipangaka. Nilifika kwa hiyo kanisa nikalala. Niko kusingizi, Mungu ananiambia, angalia huyu. Nikamwangalia. Unaona huyu mama alikuwa mama. Huyu mama yuko kwa hii kanisa hapa. Akaniambia huyu mama yuko mjaribu. Angalia venye yuko nafanya. Nikaona huyu mama yuko hivi. Mungu, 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 Mungu. Mungu, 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 Mungu. Mungu akaniambia, tunaona kisa anaitaita. Wewe ndio mwambie kesho kanisani. Si wewe ndio mhubiri. Wewe ndio mwambie afunge mdomo, aache kuniita Mungu, Mungu, Mungu. Umwambie afunge, aache kuniita ananiuzi. Umwambie hivi, jaribu lenyewe nimempa. Akaniletea mfano. Akanyanyua vitu viwili. Akaniambia hivi, nilipimaka imani. Nikapima na jaribu. Nikaona vinaendelea, nikampa. Alikuwa Mungu, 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 Mungu. Mimi nilionaka imani na jaribu inalingana, nikamwambia. Mwambie afunge mdomo aache kuniuzi. Na kwa hiyo mama alikuwa analia usiku. Kaamka asubuhi, kanipa madhabahu kwa siku ya Jumapili, nikaanza kuhubiri. Kumaliza kuhubiri nikasema neno mwisho, namtafuta mtu mwenye alikuwa analia usiku, iko mjaribu, simjui, iko mwa hii kanisa. Nataka nione tukitoka. Kasubiri nitoke. Tunamaliza ibada na nivuta, nawaza kama ndampatia, ndamwambia maneno ya mzuri. Mungu atusaidie. Mama njoo hapa mama. Mimi huyu ndiye huyu. Ulianzaje? Mimi nililala usiku, nateseka na jaribu mama yangu. Nikapita namwambia Mungu, Mungu, huyo mhubiri mwenyewe kwa hapo kanisani, Baba mfunulie vyangu ili anifariji. Nateseka Baba, mfunulie vyangu Baba, mfunulie. Ndio niliomba, nasikia sasa unasema kuna Tuombe Mungu msamaha ili Mungu akuhurumie, akusamehe, uanze maisha mapya. Kwa hiyo ujumbe wa leo kwanza tunaishia hapa. Uanze maisha mapya. Tengeneza maisha yako uwe sawa na Mungu. Tutaanzia wale wamoja walikuwa wamechoka, wako siku hawatoake cha kumi, wako siku wa mwezi wa moja wa kumi hawatoki vizuri, maneno maneno. Leo tunatubu, sasa zinatoka, tunaanze upya. Huwa unategemea mbingu yako ukiwa karibu na Yesu Kristo, kwa sababu Mungu alikuona wewe ni wake. Amen. Kama Mungu angekuona, hangekuonya. Alikuonya kwa sababu anakujua. Ukiona mtu haonywi na Mungu, huyo mtu yuko mbali. Na ndio maana Yoshua Mungu akamwambia, mimi Akani ndio amefanya kosa, niko na ninyi, inabidi muondoe Akani ndani yenu, kati yenu. Mkimuondoa na mimi nafanya. Mungu atusaidie. Tunataka tuombe msamaha. Tunaanzia kama unajua juu ya cha kumi kuna kwenye kufanya vizuri, utanyosha mkono. Kama unajua juu ya neno kusema sema maneno shaka sema sema ya mingi, pasula maneno ya vinywa vilivyosemaka vyote, upasule maneno ya vinywa uanze upya. Kama unataka laani mtu ukasema asema angekufa tu, akufe tu, ananisumbua, utaambia Mungu akusamehe maneno ya midomo. Kama ushaka juu ya majaribu, utaambia Mungu akusamehe. Kama una roho ngumu kama shetani yenye ya kutokusamehe, utaambia Mungu. Kila mtu atajua hali yake mwenyewe, ataomba Mungu. Mungu atusamehe sana. Mungu atuhurumie. Kuna roho yenyewe uiweke, mtu alikutendeaka mpaka ukavunjika moyo, mpaka ukimwaza roho yako inauma, ukashindwa kumsamehe. Unapaswa kusamehe. Ndio maana roho yako uiweke wazi, na ndio Mungu atafungua baraka zako za kiroho na za kimwili. Ukishaachilia roho yako ikapumua. Tunaanzia kwa wale wenyewe wanajua kama mimi kucha kumi kuliko kuna huko kwenye nilikwama. Weka mkono yule, mchungaji atakuombea msamaha. Kucha kumi. Uendelee kuweka vile. Tunaona hapo, msishushe. Tunaenda kwa wale wenye roho zao, mtu alikutendea kitu hakumsamehe, mpaka unasikia kumsamehe kunakosekana. Weka mkono juu. Unasikia una neno la mtu kashindwa kumsamehe mpaka nikuwaza roho inauma, utaweka mkono juu. Tunaenda kwa wengine maneno kusema sema, unaongea ushakauana na maneno, utaweka mkono juu ili Mungu akuonee msamaha. Na wengine jaribu lilizidi kwa kuna kufuru Mungu, iko sasa Mungu asikiaki tena, Mungu anionaki. Utaweka mkono juu akuombee msamaha. Tuimbe wimbo wa msamaha. Mwamba huu, karibu ndani ya maji yale ito toka. Haleluya, iwe dawa.
Wa zambi za mwanadamu nakuita Yesu Kristo.
Karibu mchungaji.
Katika uwezo wa jina lako Mwenyezi Mungu wa zamani zote, kimbilio letu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mipango. Hii siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 ni wewe umeenda kuipanga. Mwanadamu hangeweza kuipanga, mwanadamu hangeweza kuitambua, lakini wewe Mungu umekuwa na haja kwa ajili ya kanisa la PPC. Ndio maana umekubali iende kufanyika hivi, iende kuwa hivi kwa jioni ya siku ya leo. Kwanza tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru kwa makuu na maajabu unaenda kutenda kwetu, kwa hii neema ya Golgotha ambayo ameenda kushusha kwa kanisa lako. Ewe Yesu, hatujui tuseme nini, hatujui tukushukuru namna gani, hatujui tukuite nini. Acha ubaki Mungu, maana unastahili. Yesu Kristo, wana wako ni mbele ya msalaba wako kupitia ujumbe huu ambao umeenda kupitisha kwa mwana wako, kwa mtumishi wako, kwa mjakazi wako. Wana wako tuko mbele ya msalaba wako, wanyonge tuko mbele ya msalaba wako, wizi tuko mbele ya msalaba wako, wanyang'anyi wawili tuko mbele ya msalaba wako, wauaji tuko mbele ya msalaba wako, watenda kila aina ya dhambi ni sisi tunakuja mbele ya msalaba wako Yesu, tukiomba msamaha, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha kwa yote, kwa yote ambayo tumeenda kuyatenda yasiyokupendeza. Ewe Yesu, wewe ni darubini ambaye unaona mbali, kwa roho zetu unaona, kwa hali ya kimwili unaona, kwa ndani unaona, kwa nje unaona, kwa mambo ya siri unajua. Hatujui tujifiche wapi na uso wako, hata twende kuzimu, wewe Mungu unatuona, hata twende kwenye bahari, wewe unatuona, hata tufichame wapi, wewe unatuona. Lakini kwa hii saa ambayo wewe umeenda kupanga, wana wako ni mbele ya msalaba wako, tumepiga magoti, tumesimama, tumekiri, tumetubu dhambi za kila aina ambazo tumeenda kuzifanya, ambazo tunazitenda, ambazo tunazikimbilia. Yesu wa Nazareti, ukubali kutusamehe. Samehe wana wako, samehe watoto wako, samehe watumishi wako, samehe marafiki zako. Sote tunaomba msamaha kwako. Ukubali kutusamehe, ukubali kutusamehe, ukubali kutusamehe. Maana wewe peke yako Yesu, walipokuita mwema, walipokuita mwalimu mwema, ulienda kukataa kwamba wewe hauko mwema, aliye mwema yuko juu mbinguni ambaye ni Mungu. Maana ulikuwa mbele duniani, ndio maana ulikataa jina hilo. Lakini sisi wanadamu tunakuita mwema, maana ukubali kwenye kiti cha enzi, ukashuka kwa ajili yetu, ukateswa kwa ajili yetu, ukafanyiwa ubaya kwa ajili yetu. Ndio maana tunakuita mwema. Lakini Yesu, katika saa hii wana wako tuko mbele ya msalaba wako. Hakuna aliye mtakatifu, hakuna aliye mwema. Kama mimi siibi, mimi natenda ingine dhambi, ninaua, ninakimbilia miungu, ninatenda hivi. Kama huyu anasharatiki, angali anatenda, kama huyu anatenda, angali anafanya hivi. Sote tuko mbele ya msalaba wako bila ubaguzi, bila kuangalia mkubwa na mdogo, bila kuangalia miaka na umri. Yesu, tunakuomba kubali kumimina rehema zako kwa ajili yetu, kubali kumimina msamaha kwa ajili yetu, kubali kuonekana ndani yetu vile vyote ambavyo tumevifanya, kila aina ya dhambi ambayo tumeitenda kwa utoto, tumeitenda kwa ujana, tunaitenda saa hii, tunaendelea kuifanya. Yesu, tunakuomba ukubali kuturehemu, ukubali kutusamehe, ukubali kututakasa, maana hakuna atakayetoa utakaso isipokuwa wewe. Ndio maana ulikubali kufa msalabani, ukakubali wanadamu wakulaani, wakutupia maneno, watende kila jambo kwa ajili yetu sisi tupate kuokolewa. Nasi tunakuomba katika usiku wa siku ya leo, katika jioni ya siku ya leo, Yesu tunaomba usamehe kila mmoja sawa sawa na jinsi alivyokuja mbele yako akaenda kukiri makosa na dhambi zake. Uko Mungu unayesikia hitaji letu tunalokuwa nalo, ukubali kama jinsi maneno yako yanasema, wote wanaolemewa na mizigo mizito wailete kwako, tena kuwapumzisha. Nasi tunakuwa na mizigo ya dhambi. Yesu, hatungelipata yule ambaye atakupumzisha, lakini wewe umeshuka mara tena kwa hii siku ya leo, ukubali kutupokea tena ili uende kutupumzisha.
Mtumishi wako ni mbele ya msalaba wako, unamjua, unamtambua, ni wewe umefanya kwamba ifanyike hivi. Vile vile uende kumwezesha, muongezee nguvu na uweza apate kusimama imara na kutenda yaliyo yako. Tunaomba tukiamini kwamba wewe Mungu utaenda kusikia kilio chetu na maombi yetu ya msamaha, utaenda kutujibu sasa na mapenzi yako. Amen.
Nyosha mkono juu, tuimbe kidogo, tualike nguvu za Mungu tutetee na sisi. Mchungaji wetu tunakuja kutumalizia tu. Bwana Mungu